Unaona hii pampu ya wati 250, kisima cha mita 20 tumeifunga. Inaleta maji juu kama unavyoona hapa. Ina paneli moja tu, natumia solar paneli moja. Kama una matumizi ya nyumbani, mifugo, matumizi ya kumwagilia eneo dogo kama una robo eka hivi. Unaona? Inakuwa inakutosha robo eka mpaka nusu eka inaweza kukutosha. Kujitahidi kumwagilia maji haya hapa. Inapandisha mpaka lita 1000 kwa saa.
Hivi kweli. Hebu tujifunze kutoka kwenye
Hebu tupime kwenye ndoo hapa, inajaa muda gani, sekunde ngapi? Tege kwenye hii ndoo ya lita 10 hapa. Hebu tege maji hapa. Sorry. Tege maji kwenye ndoo hapa. Hebu tuhesabu,
Tuanza kuhesabia.
nitakuja kuhesabu.
Ah. Mimi nakuja kufunga sasa. Ah, nakuja kufunga na mpenzi.
Ulikuwa umeipaki?
Nilipaki ndani kusudi tu. Baada ya kuona sasa nikasema ngoja nijipange.
Hamna. Ni technical tu.
Kumbe kwa ni kuseti sola bwana.
Sasa vibaya. Ukipandisha hapo juu ya bata hata ungeshangaa inafanya kazi sasa.
Eh, huku sijuu.
Uko juu alafu batu kuna muda mtoto inafanya kazi vizuri kabisa. Hebu mimi na maji humo tena. Mimi na humo. Turudie tena. Sasa matumizi ya nyumbani yanatosha vizuri kabisa.
Yaani naitafuta kindoo inakaa ndani ya kindoo inakuwa haichafui maji.
Hao wanafunga wavu kiwavu kule kwenye ile kiwavu kule kupanda kunyonya maji kwenye vile vinali vile.
Vile vidude vile.
Vile wanafunga kiwavu. Na bana na clamp au manati unafunga.
Okay.
Alafu unaitumbukiza. Mchanga uingii. Unaona ndio shaja nyingine hiyo. Lita 10. Sasa maji bora yanakuwa